Nashukuru Mungu hata kwa ajili ya kupenda ulimwengu na ukatuma mwana wako wa pekee Yesu Kristo, na hivi siku kama ya leo akazaliwa kwa sababu yangu, dhambi zangu na wanadamu wote. Tunakushukuru kwa sababu wewe uliyezaliwa kwa sababu yetu unaweza Bwana. Asante kwa sababu umetufikisha kufikisha na kupata hii Christmas. Tunajua ni kwa kutupenda na kwa sababu ya mapenzi yako tumepata nafasi ya kujumuika na wengine katika hii ibada ya Christmas. Kutoka Christmas ya 2024 umetuleta mpaka 25 Christmas ya leo. Tunasema ni asanti. Kuna mapito mengi tumepitia. Tunajua hata jamaa na marafiki wamepitia katika mapito tofauti. Tunajua kuna wengine tulianza nao Christmas 2024 lakini hawajaona Christmas ya 2025. Kwa sababu Mungu umetupenda, umeturehemu, umetuwezesha. Tunakuja mbele zako tukisema wewe ni mtukufu, wewe ni mkuu, wewe ni mwenye nguvu na uweza. Wewe ndio uliumba dunia hii, wala wewe haukuumbwa. Wewe ndiye uliyetuumba sisi. Tunajua asubuhi njema tunaongea na Mungu mkuu. Ninakuita kwa ajili ya kila mmoja wetu katika hili kanisa leo. Hivi wamefungua vinywa vyao, wamekuongelesha na wamenena na wewe. Ninaomba kwamba upatane na mahitaji yao. Kunao wana shukrani nyingi kwa sababu umewapenda. Kunao wana maombi tofauti tofauti, wamenyenyekea, wameinamisha nyuso zao wakikuomba, na ninaamini wamepatana na Mungu mkuu, Mungu aliyetupenda akatuma Yesu Kristo na akazaliwa siku kama tunayokumbuka leo. Ninanena baraka kwa hawa waliojumuika hivi leo katika hii ibada. Ninaitisha your grace to be over them. Meet with the points of their need. Wengine wanakulilia wanasema Krismasi hii uwasamehe. God, we are sinners, we are sorry for our sins, things that we have committed against your will. Hawa ninawaombea uwarehemu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Uwakumbuke leo siku ya Krismasi na uwarehemu, wafanye viumbe vipya, wakumbushe kwamba mapenzi yako ni makuu, ukatuma Yesu akuje ili atukomboe sisi. Tunanyenyekea mikononi mwako na miguuni pako, tunanyenyekea rehema katika rehema yako na mbele zako, kwa sababu tunajua utakuwa pamoja nasi siku ya leo tunaposherehekea na jamaa na marafiki zetu. Tunaomba kwamba hata chakula tutakachokula utakibariki siku ya leo, hata chochote cha kukunywa utakibariki siku ya leo, kwa maana hii siku Mungu tutasherehekea na marafiki, na tunajua shetani hana furaha, anatembea kama simba akitafuta cha kurarua katika familia za hawa wapendwa. You devil has no space in the mighty name of Jesus. We are going to celebrate Christmas under your love and under your grace, under your protection. Even some of us, wengine watafanya kutembea na kuendesha gari na kutembea mahali mbali. Ninawaombea safari njema. Ninaomba nĩ ũndũ wa tha cia rũgendo. I pray that God, you're going to protect them to get to their destinations in the mighty name of Jesus. Hata kuna marafiki zetu wa hili kanisa ambao hawakuja leo, tunawakumbuka, tunawaombea walio manyumbani, wengine wameenda vijijini, tunawakumbuka asubuhi hii njema, tunaitisha baraka zako juu yao katika jina la Yesu. Na tuwezi sahau kuna wengine wameshindwa kuja kwa sababu ya maumivu na maradhi, whatever God they are going through, wale wanaopitia mambo mazito katika jina lako, nyosha mkono wako uwaguze sasa in the name of Jesus. Oh, Krismasi nzuri hivi, kuna wengine wanaumwa na mwili katika vitanda hospitalini. We pray for them this day. Mungu, tunaposherehekea hii Krismasi.